Watu wengine mlipewa viti kubwa mkaharibu. Badala ya kutumia ile kiti kusaidia wananchi na kunufaisha Wakenya wakaharibu. Sasa wanapiga kelele wakiwa msituni huko. Eh? So tunataka msitu distract, tuko busy. We are very busy. Tunataka tuandike men at work. Siku ya siasa inakuja next year. Tukutane hapo mbele, my friend. Kila mtu akuja na rekodi yake. Akifika hapa Emening, aseme siku ile alikuwa na kiti kubwa kama hii ya fireman, aliletea watu ya Mogotio nini? Alisaidia kuleta maendeleo gani hapa? Si mimi nitajitetea? Si wale wengine watajitetea? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Hao watu wadogo wametukuta kwa siasa, wametuacha kwa siasa. Alafu wanaturingia hapa, mtu anazunguka tu mahali moja hapo anapiga kelele sijui nini. Mambo ya siasa sisi ndio mafundi. Next year kila mtu atoke na rekodi yake. Hakuna shortcuts. There is no shortcut, my friend, in leadership. Lazima ueleze umefanya nini. Hata hapo kwako nyumbani kama hujafanya kitu watasema upotee. Ama namna gani jameni? Yes, watasema upotee kama hujasaidia. So hii ni mambo kidogo, msiwe na wasiwasi. Usione kama kuna problem. There is no problem. Hakuna shida. Iko siku ingine hapa mzungu mmoja alifika Kenya akashika Uhuru Kenyatta siku hiyo na William Ruto akasema anaenda kufunga kule Hague. Mnakumbuka hiyo siku? Mnakumbuka huyo mzungu alikuwa anaitwa Ocampo? Eh? Mnakumbuka huyo mtu? Alifaulu? Si tulimnyorosha? Kama tumepigana na mabeberu kama hawa tukashinda vita ya wazungu huko ng'ambo, hii ni vita kidogo ya nyumbani hii. Hii tutamalizana naye asubuhi na mapema, my friend. Hey, ala, hii tunamalizana naye asubuhi saa 1 in the morning. Iko mzungu alikuwa anataka kusambaratisha Kenya. And I'm telling you, kama hatukusimama kidete hii Kenya ingechomeka. Kachukua viongozi wetu, badala hata wastakiwa hapa nyumbani, wanaenda kustakiwa ng'ambo kule na wazungu, ati wafungwe na mzungu huko. Tukasema haiwezekani. Nyinyi mliona fireman siku hiyo? Mliona fireman siku hiyo? Eh? Kama tumeshinda vita ya wabeberu kubwa kama hiyo, sasa hii shida ya kijiji, shida hii ni shida kweli? Hao watapita nao. Watapita nao, but for now wacha tufanye kazi, wacha tusukume hizi barabara, tusukume stima. Hii Livestock Institute imalizike, ianze kufanya training. Alafu next year hiyo barabara nimesema ya 78 kilometers itakuwa imemalizika. Rais Ruto atafika hapa, tutafanya tu mkutano moja, one meeting, na hao watu wataingia msituni, wataingia kwa nyasi. Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Emening hoye! Kwa hivyo mimi nawashukuru sana na mtuombee, muombee rais. Mungu ampatie afya njema na ampatie nafasi nzuri ya kusaidia taifa, na msikubali viongozi ambao walitumia wakati wao vibaya kusambaratisha amani na usalama wa taifa letu la Kenya. Mwisho niseme ya kwamba hivi karibuni, kwa sababu ya vita ambayo inaendelea kati ya Marekani na nchi ya Iran na mataifa ya huko Ghuba, Persian Gulf, hiyo vita imeleta misukosuko ya mambo ya mabei, sana sana bei ya mafuta. Serikali ya Kenya itafanya vyovyote vile kudhibiti hiyo hali, na mimi nataka wananchi musichochewe na viongozi ambao ni matapeli na viongozi ambao hawana ajenda na hawana chochote ambacho wanaweza ambia wananchi kama sera, ati muhatarishe, ati asijui muhatarishe usalama wa taifa letu ati kwa sababu mafuta imeongezeka kwa sababu ya vita ya Marekani na nchi ya Iran. Serikali imechukua hatua tayari na itachukua hatua zingine katika siku ambazo zinakuja. Already tumeanza kuona mabadiliko kwa sababu vile mafuta ilipanda, kitu ya kwanza rais ameamrisha siku 2 zilizopita, Ni kuondolewa ama kuteremshwa kwa ile ushuru ambayo tulikuwa tunaokota ya kufanya maendeleo. Tukasema maendeleo isubiri kidogo, hiyo ushuru rais akasema iteremuke kutoka 16% ikuje 8%. Rais Ruto ni fire, si fire? Na bado watu wanasema hapa ngenge ngenge, bado iko hatua zingine jikoni ya kuteremsha. Ile ilikuwa imetangazwa sijui 206, sasa imefika 197, na bado iko hatua zingine tunachukua hapa mbele, tutadhibiti hiyo bei irudi mahali ilikuwa, ndio wananchi wasiumie maneno ya uchumi. The solution of the hike in the fuel prices of the world is not in demonstrations. Even if you demonstrate, that price cannot change. The solution is in policy interventions by the government of Kenya to make the prices stable and reasonable for the people of Kenya. We have already taken some measures. The VAT has already been reduced from 16% to 8%. We will take other measures in the short term and in the long term to make sure we cushion the people of Kenya from hikes that are associated with the rising fuel prices. Rais Ruto ni fire, si fire? Nikienda Nairobi nisalamie rais, nimwambie aendelee, nimwambie ni two term. Aeng, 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 aeng. Harambee! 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 Pande hii harambee! Pande hii harambee! Upande huu harambee! Huko nyuma harambee! Salala, nyinyi ni watu wazuri. You are good people. Mimi nitarudi hapa, mnipatie muda wiki moja mbili, mimi narudi tena. Sasa kibarua ni ya pande hii. Mimi nimerudi pande hii sasa, nitakuwa napatikana hapa every day mpaka tupangane kabisa namna hii, tusaidie rais aendelee kujenga hii Kenya yetu. Huyu kijana anaitwa Kiborek, mbunge wa Mogotio. Ni fire si fire? Kiborek ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Hapana, sio two term huyu. Huyu sio eh? Long term. Long term. Si huyu ni kijana? Si huyu sio mzee, huyu ni kijana. Unajua William Ruto ana retire, sisi tutamfuata huko nyuma tuende retire. Sasa hawa vijana ndio sasa tutaachia wa ama namna gani? Huyu Kiborek ni fire si fire? Ni long term si long term? Wacha nione long term ya Reuben Kiborek, long term, long term.